Kwamba Wakenya wamehimizwa kuchukua jukumu la kukomesha dhulma na ukandamizaji wowote ule dhidi ya watoto. Katibu mwandamizi katika Wizara ya Utumishi wa Umma, masuala ya wakongwe, Jinsia na Mipango Maalum, Chebii Kilimo, anasema kampeni ya kukomesha dhulma dhidi ya watoto haifai kuachiwa serikali pekee, kwani ni suala linalohitaji ushirikiano. Kwa haya na mengine ni katika mseto wa yaliyojiri majimboni.
Akiongea katika hafla ya uzinduzi wa kampeni yenye kauli mbiu Spot It, Stop It katika shule ya msingi ya Kibera, ikilenga kutoa uhamasisho kuhusu aina zote za dhuluma dhidi ya watoto, huku akitoa wito wa uwepo wa mabadiliko, katibu mwandamizi katika Wizara ya Utumishi wa Umma, masuala ya Wakongwe, Jinsia na Mipango Maalum, Chebii Kilimo, alisema visa vya watoto kudhulumiwa vinazidi kuongezeka kila uchao. Alitoa mfano wa ubakaji, utelekezaji, kuumizwa na kudhulumiwa kuwa miongoni mwa madhila wanayopitia watoto mikononi mwa walezi.
Children, the stories you actually share, you don't know. It will save your friend, your colleague, when you just share the right thing. So I call upon the children who are here, when you are playing games and stopping, just tell the other one, you know, we were in this place and I heard that they said when you spot it, you stop it. Or if you can't stop it because you're young, you can actually report to the chief. You can report to your teacher.
Na serikali kwa ushirikiano na mwekezaji wa kibinafsi, mmiliki wa jumba la orofa 9 lililoporomoka katika eneo la OJ huko Ruiru katika kaunti ya Kiambu, wameanza kuondoa magari yaliyoharibiwa na vifusi vya jumba hilo. Tayari magari 6 kati ya 15 yaliyofunikwa na vifusi hivyo yameondolewa yakiwa yameharibika kiasi cha kutokarabatika. Miongoni mwa magari yaliyoharibiwa kwenye kisa hicho ni yale ya kifahari yaliyokuwa yameegeshwa kwenye gereji moja kukarabatiwa vioo kabla ya kurejeshwa mnadani yalikotolewa.
Anguka limeangukia magari zetu ambazo ni za members wangu, na pia hata mimi pia nimeathiriwa kwa sababu kuna gari zangu pia. Na ukiangalia nyuma yangu utapata magari ambapo zimeharibika kabisa, zimekuwa light off. Kwa hivyo si gari hata uweze kuwa chochote kile. Ukiangalia hata huwezi jua mbele wala nyuma kwa sababu zimeharibiwa kabisa.
Kwingineko, shule ya wavulana ya Mukumu katika kaunti ya Kakamega imefungwa kwa muda wa juma moja baada ya moto kuteketeza moja mabweni, huku baadhi ya wanafunzi wakikadiria hasara. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo Sylvester Ashoya, kufikia sasa chanzo cha moto huo hakijabainika.
Tuwapee wiki moja ili warudi kama tumepata mahali pa kulala. Tunaomba wale wote ambao wanaweza tusaidia kuhakikisha kuwa within this one week hii dormitory imetengenezwa, alafu tuwe na njia ya kununulia watoto vitu zao za matumizi.